Spotlight.
Na our guest kwa siku ya leo humu ndani ni mtu mzima B2K, anakwambia kuna wao afu kuna sisi, kuna wewe afu kuna mimi. Tulianza kama utani, sasa hivi tuna enjoy love. Yani mimi nawaambia tu ya kwamba kuna wao afu kuna sisi, mimi na wewe sasa sawa na Spotlight. Yani nawapenda afu nawakubali kinoma yani. Una muda mrefu sana kwenye industry kwa sababu unajua miaka 10 ni miaka mingi sana. Lakini B2K sasa hivi ndo watu wameanza kukuelewa, kukujua, kukubali kazi zako. Yani umeanza kubust. Of course kazi zako zilikuwa zinakubalika since then, lakini sasa ile kwenda mjini kwa nguvu sana ndo imekuwa ni sasa hivi. Tuambie, unafikiri ndo the right time au?
Kwangu mimi ni wakati sahihi. Nasema ni wakati sahihi kwa sababu nilikuwa nataka kutengeneza chini kwanza. Chini ambako nilitaka kutengeneza ni nyumbani ambako nimetoka mkoani Njombe na kusini kiujumla. Watu wanijue niwe nitengeneze empire yangu kubwa alafu ndo nije sasa nitafute Tanzania. So kule nimeshamaliza, ndio maana sasa hivi nimekuja Dar, nimehamia moja kwa moja kwa ajili ya kuja kupambana na Dar es Salaam.
Moja kati ya jambo ambalo limefanya ngoma yako imezidi kwenda viral, tukiachana na the fact that ni ngoma fulani hivi kali sana yenye mashairi makali, yani wewe na Vanilla mmeua sana kwenye ngoma ya Lala. Challenge ambayo alifanya Ali Kiba mkiwa studio, wewe Vanilla pamoja na Ali Kiba, imefanya hii ngoma ya Lala izidi kwenda mbali zaidi na izidi kufanya vizuri zaidi. So tuchane ile challenge ambayo amefanya Ali Kiba ya Lala ambayo ndo uliitumia kuintroduce project yako, ilikuwa planned au ilitokea tu?
Ilikuwa ni plan ambayo ilitengenezwa na manager wa Vanilla. Yes, kwamba brother anaikubali sana hii ngoma, tumpelekee aanzishe clip. Na wakati tumempelekea yeye pia, kwanza wakati tunafika akanikumbatia akasema mimi ni shabiki yako. Yaani mimi ni shabiki yako. Kwa hiyo nipeni ngoma nifanye clip. Kwa hiyo nilivyompa ngoma alikuwa anaimba yote brother. Yaani yote, yani mpaka nikafarijika nikasema, kumbe watu ninachokifanya wanakipenda. Akasema ngoma ni kali sana. Ngoma ni kubwa itaondoka. Na iona ngoma kubwa kuliko wewe ulivyo mkubwa. Yaani ngoma imekuzidi ukubwa. Kwa hiyo unatakiwa kuitendea haki. Na kwa hiyo tulivyoachia tumefanya challenge, tumeachia ngoma imepokelewa kwa ukubwa, imeondoka kote, yani sio TikTok, sijui Snapchat na digital platform zote. Kote inafanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo ambalo lilitabiriwa na maneno haya aliniambia mwanangu Vanilla, akaniambia oya, ngoma kubwa sana, sio masiara. Kwa hiyo hatutaki kuifanyia masiara. Tuachie ngoma kwa strategy nzuri, lakini pia tutengeneze mwongozo mzuri wa kuachia ngoma. Tumetengeneza mwongozo, umekubali.
Alafu ujue sio mara ya kwanza Ali Kiba kusema kwamba anakukubali. Anaji TikTok ngoma zako, ana snap nyimbo zako, anazipost. Yani ni moja kati ya mtu ambaye anakusupport na shaikaga wazi kwamba anakukubali sana for a very long time. So tuambie, unafikiri ni kwa nini Ali Kiba anakukubali kiasi hicho?
Muziki ninaofanya bro ni mzuri. Nadhani ilikuwa ni masuala ya muda tu. Muziki ninaofanya ni mzuri, sema watu kuona nadhani pia wamechelewa. Inaweza ikawa hivyo na wamechelewa kwa sababu mimi nilikuwa kusini. Na kwa Dar es Salaam unajua sasa hivi ndo nimeingia sasa kupambana ile. Kwa hiyo nilikuwa kusini. Kwa yeye anafuatilia muziki, anapenda muziki. Ni kama mimi tunafuatilia muziki. Kuna wasanii wengine wadogo wewe hawafahamu, lakini mimi nawafahamu kwa sababu nafuatilia na najua wana talent kubwa. Kwa hiyo yeye anafuatilia muziki na ndo alinipenda. Akaona anajua kuimba, akaniambia mdogo wangu unajua kuimba. Toka zamani ashaniambiaga, unajua kuimba, usiache mtu akukatishe tamaa. Pambana ya hela yote, ipo tu siku yako.
Lakini kutokana na uwepo wa hii support kubwa kutoka kwa Ali Kiba, kama ulivyoeleza mwenyewe from 3 years back alishaonesha kwamba anakukubali. Watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba utasainiwa Kings. Hata kulikuwa na zile story kwamba kuna msanii anatambulishwa Kings, watu walitegemea kwamba ni wewe. Yaani ipoje, mbona usainiwi Kings Music sasa bwana, kati anakukubali na kashaeka wazi kabisa kwamba wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye yuko vizuri, alafu yuko na record label kubwa ambayo ina uwezo pia wa kuzidi kukupush kazi zako.
Hakujawahi kuwa na mvutano wa kibiashara wowote, lakini mimi kitu ambacho niliomba ni nipewe tu support. Yes, nipewe support pale ambapo nitakuwa nashindwa basi namwambia brother, mimi hapa nashindwa, naombeni mni support kama ambavyo wanafanya. Yeah.
Lakini pia kwenye hili jambo lako la Lala ama hii ngoma yako ya Lala ambayo umemshirikisha mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya Kings Music ya kwake Ali Kiba, Ali aliahidi ya kwamba atagharamikia kila kitu kwenye swala zima la hii ngoma, kuanzia promotion, video na kila kitu. So tuchane, anafanya hivyo brother au alituambia tu?
Kila kitu bro. Mimi sijawahi kushoot video ya gharama kama hivi sasa hivi. Sasa hivi nimeshoot video. Oya bro, maandalizi tu mpaka sasa hivi sijashoot, lakini naogopa watu wameweka hela sana. Tumekodi magodown, tumevunja vunja vitu, tumenunua mambao, manini. Yaani tumetengeneza location ni za kutengeneza tu kakaangu. Yaani ni za gharama tu. Kwa hiyo tumewekeza tupate kitu kizuri kwa sababu tumeona tumeachia video lyrics tu. Video lyrics imeenda mpaka namba 2 trending kwenye hii nchi. Sijui umenielewa. Tukiboronga kwenye video maana yake tumeua nyimbo.
Mimi sitaki kuua nyimbo bro, watu tunatafuta hit na hit nimeipata. Sitaki kuua nyimbo. Yeah.
Sema ujue inabidi utupe siri ujue B2K, kwa sababu unajua Ali Kiba kaeka nguvu nyingi sana kwenye hii project yako, na sio wasanii wengi ambao wanafanyiwa hivi. Hata wasanii wa record label yake sio wote ambao wamepata bahati ya kwamba jambo lao linashikwa na linapushiwa kiasi hichi kama ambavyo Ali Kiba anafanya kwenye ngoma yako. Hem, tupe siri.
Nadhani kwanza nimshukuru Vanilla kwa sababu ndo amefanya haya mambo yote. Yes, nimshukuru Vanilla, nimshukuru na manager wa Vanilla, alafu nije nishukuru Kings yote, timu nzima ya Kings kuanzia managers wa wasanii wote na wasanii wote. Vanilla alinitengenezea chance nzuri sana. Akaniambia brother yupo, njoo na anakukubali sana. Hii nyimbo haijatoka lakini yeye anayo kwenye gari yake, anasikiliza kila siku, anaenda gym, anarudi nyumbani, anaenda wapi kote anasikiliza nyimbo yako. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu, njoo. Kwa hiyo nilivyoenda akaniuliza jinsi ambavyo mimi nimejipanga kuachia, akaniambia safi, nimependa. Una ndoto. Watu wengi wanakuwa wana ndoto lakini hawana hela. Mimi nataka ni support hii nyimbo yako. Huko mbele utaendelea. Kwa hiyo amenionyesha love kubwa, amenisupport lakini kupitia kwa Vanilla. Kwa hiyo namshukuru Vanilla, amenionyesha upendo mkubwa kama ambavyo unaona anapambania project bro, yani ni ya kwetu wote. Yani sio nyimbo yangu peke yangu, ni ya kwetu wote kwa sababu unaona anafanya ma content, anaposti, mimi nafanya ma content, ninaposti TikTok, haja posti kitu chochote toka tunaachia nyimbo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo kubwa na anatakiwa kushukuriwa sana Vanilla na uongozi mzima pamoja na Ali Kiba.
Na mwanzoni kabisa tulikuwa tunaona una ukaribu sana na rapper huyu Nay wa Mitego. Yaani mlikuwa karibu sana sana wewe B2K pamoja na Nay wa Mitego. Sasa hivi kabla tujaenda kwenye urafiki wenu unaendeleaje? Naomba utuambie kwanza urafiki wenu ulitengenezwa vipi?
Taifa Huru, yule ni kakaangu. Nimetokea kwake pia. Yaani mimi nimetoka mkoani nimekuja Kwaso, akaniambia njoo usilale studio, utakaa kwangu, utaendesha gari zangu, utakula chakula hicho hapo ambacho kinapikwa hapa nyumbani. Ni brother. Yaani hizi hatua zote ambazo mimi nafanya natokea kwake. Si umenielewa? Kwa hiyo ni bro ambaye ananisupport. Yaani ana play part kama msanii mwenzangu, ana play part kama kakangu, ana play part kama babangu, kwa sababu ni mtu ambaye anafuatilia kila hatua yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namheshimu, nampenda, ameonyesha nia kubwa ya kunisupport toka ambapo nimetoka kule, ameniokota, amenitunza mpaka sasa hivi nimetoka, nimekuwa na chumba changu, naishi kwangu, lakini nimetokea kwake. Nina chumba changu na huko, lakini yeye lazima kila siku ananiambia, "He, ratiba zako zimekaje? Plani zako zimekaje?" Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko karibu na mimi muda wote.
Okay, basi sawa, lakini tunajua kwamba Nay wa Mitego ni mwanaharakati, masuala yake ya kijamii nini, mtu fulani hivi ambaye anasemaga ule ukweli mchungu ambao sometimes ni unakuwa mchungu sana watu kusikia, watu fulani ambao wanakuwa wamekuwa attacked. So kuna kipindi ambacho alipigwa ban kutokana na kazi zake ambazo alikuwa ameziachia alafu zikawa zimefungiwa na nini, akafungiwa masuala ya show show na nini, yani kukawa kuna changamoto kwenye career yake. Alisema ya kwamba watu wake wa karibu wengi sana walimkimbia. Sasa naomba utuambie, wewe ni mmoja kati ya wale watu wa karibu ambao mlimkimbia Nay?
Hapana, kwa sababu hata show ambazo zilikuwa banned mimi ndo niliandaa. Mimi siwezi kumkimbia, yule ni kakaangu. Kuna baadhi ya simu pia nilipigiwa nikaambiwa kwa nini yuko hivi na hivi na hivi, nikamwambia no, mimi naye ni kakaangu, amenipokea mjini, amefanya nini? Mimi kwenye maisha ya kawaida yule ni kakaangu. Kwenye maisha ya muziki wala mfuateni, mimi simuingilii. Ndio maana mimi sijai kuona nimefanya kazi sijui ya kuongelea kuhusu serikali, nimemshirikisha na Mtego au nimemshirikisha ameshirikisha mimi. No. Yule ana play part ni kakaangu, kama ambavyo ana watoto wake wanasema yule ni baba, na kuna watu wanamchukia kwa sababu vile anaongea. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi yule amesimama kama kakaangu kwenye masuala ya muziki, siwezi kumuingilia. Na yeye huwa hakubali. Yaani moja kati ya watu wabishi, basi brother Nay ni mbishi. Kwa hiyo hawezi kukubali. Anafanya kile kitu ambacho yeye anaona anakifanya. Kwa hiyo mimi kwenye mambo yake ya muziki sijawahi kumuingilia kabisa. Yule ni brother yangu, anabaki kuwa brother yangu. Sijawahi kumkataa na siwezi kumkataa mpaka nakufa.
Okay, basi sawa, lakini hebu tuambie mpaka sasa hivi unafikiri ni watu wangapi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kulishika jambo lako la Lala na kuzidi kuhakikisha kwamba linaenda mjini?
Watu ni wengi, watu ni wengi na wana support. Na kwa bahati nzuri ni kwamba kwa sasa hivi Brother Ali Kiba of course ameweka hela nyingi, lakini mimi pia kuna watu wangu ambao wananitumia hela. Unajua yani watu wana mapenzi, wanatuma hela na mabrother zangu akina Kado, sijui akina Mabena, wananitumia hela. Oya, nenda kashuti, usihangaike. Yaani kama mjini relax, sisi tunaona unachokifanya, tunakupambania. Kwa hiyo watu wanakuja of course kunitaka tufanye kazi, lakini bado tunaangalia, unajua mkataba huwezi tukusaini hivi hivi haraka haraka. Kwa hiyo bado nasoma na mwanasheria wangu anapitia.
Mtu ambaye atakuja na mkataba sahihi, saini tutafanya kazi.
Basi sawa, ni jambo jema. Tukiachana na Ali Kiba pamoja na Nay wa Mitego ambao wamekuwa wakikusupport since day one, kila mtu anajua. Hebu naomba utupe list ya wasanii wengine ambao pia wamekuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba wanakusupport sana kwenye career yako na kuhakikisha kwamba mambo yako yanaenda vizuri.
Wasanii wote. Wasanii wote. Kuanzia wa Bongo Flava mpaka kina Kajala, kina Hamisa Mobetto, kina wote wamenionyesha love kubwa sana, wote wameposti, wameshare, na wamenitumia message nyingi. Kwa hiyo nawashukuru kwa sababu kwanza wamenipa moyo kwamba kumbe nilichokifanya kimeonekana. Kwa hiyo kitu ambacho nawaahidi ni kuendelea kupambana zaidi na naomba zaidi support zao.
Alright, na tunaelewa kwamba ustaa bana unakujaga na mambo mengi sana. Yaani umaarufu ukiamua kuja unakuja na kukubadilishia maisha, kukubadilishia watu, kufanya watu wakuchukia, kukuletea haters, kukuletea watu ambao wanakupenda, kukuletea pesa, kukuletea vitu vingi vingi sana hapo katikati. So tuambie unawezaje kuhandle pressure za mashabiki nini, kucope up na mashabiki na nini? Yaani like unawezaje kufanya hivyo na huo umaarufu ambao upo nao sasa hivi?
DM ziko nyingi, DM ziko nyingi na DM zilikuwa nyingi hata before, sema sasa hivi zimeongezeka, lakini pia zimekuwa za watu wakubwa. Sio, umenielewa? Ni kitu ambacho mimi ninakimudu. Yaani sio changamoto kubwa sana kwangu mimi. Naimudu kwa sababu nipo kwenye industry kwa muda mwingi, kwa hiyo najua industry inataka nini. Yeah.
Lakini kuna watu pia wanasema ya kwamba wasanii ambao mnatokea mikoani alafu mnaamua kusafiri kutoka mikoani mnakuja Dar es Salaam kujitafuta, mkifikaga hapa mjini ni ngoma mbili tatu, alafu mnakuwa mnapotea, mnashindwa tena, mnarudi nyumbani ambako mmetokea. So kwa B2K imekaa vipi?
Mimi nilianza kufanya vizuri Dar es Salaam na kuja kufanya kwenye ma event yao makubwa, natokea kusini. Sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo vita ni kubwa. Mimi nimekuja kupambana. Huku yani kule nimeacha ndugu zangu, nimeacha nini, nimekuja kupambana. So siwezi kufanya masiara, yani siwezi kuitumia chance vibaya. Simba mtoto, hiyo ni jina ambalo alinipa mashabiki. Nadhani pia kuna kipindi Diamond alishangaa wakati amekuja kufanya show kule Iringa. Fanya show wakati naimba watu wakastopisha kwanza, Simba, Simba, mimi hapa ninavyo perform. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi lakini ni mashabiki ndio walinipaga hilo jina.
Alright, B2K. So shout out nyingi sana ziende kwa wale ambao walikusupport na kuhakikisha kwamba Watanzania wanaiona talent yako, na shout out nyingi sana ziende kwa wale ambao wanaendelea kusupport kwa sababu uko na talent na unafanya kitu kizuri sana sana sana. Nikushukuru sana for your time, lakini pia nikukaribishe tena sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Kuna wao afu kuna sisi, kuna we afu kuna mimi. Tulianza kama utani na sasa hivi tuna enjoy love.
Spotlight.
Baada ya kumalizana na mwenetu B2K mnyama ambaye anatamba na ngoma yake inaitwa Lala ambayo amemshirikisha Vanilla kutokea Kings Music. Mimi sina la ziada humu ndani, ila lazima niwaache na jambo bwana. Mwezi mkakaki kinyonge nyonge, so sawa bwana, lazima tumalize kwa vibe la kutosha. Si unajua mambo yetu ndo hayo, kufurahi na kuenjoy na kuburudishana na kuhakikisha kwamba wiki inaenda muro. So shout out nyingi sana ziende kwa wewe ambao umecheck show kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini shout out nyingi sana ziende kwa waliosimama nyuma ya kamera ni Chucks Official ambaye pia ni producer wa show, lakini kwenye makeup kahusika Victoria Charles, na tuko na kampani kubwa kutokea kwa mrembo wa fashionista Roseman Ferra ilikuwa humu ndani, na mimi sina la ziada, ila TX pia wamehusika Angel pamoja na Brand. So tuendelee kuburudika na hizi mbili tatu, alafu mimi na wewe tutakutana kesho.
Spotlight.